18,211, kaya 18,700 ambazo hazikujitokeza mara mbili kupokea ruzuku. Wameenda hawapo, hawapo, kwa hiyo hazipo, hawakujitokeza kupokea ruzuku. Kaya 9,903 zilizohamia vijijini au mitaa au shehia ambazo mpango haujaanza, na kaya 5,134 ambazo wanakaya wake walikuwa wajumbe wa kamati ya usimamizi wa jamii au halmashauri za vijiji au mitaa au pia ni viongozi na watendaji. Wale viongozi nao wakajiorodhesha kwamba ni kaya maskini, wako 5,134. Halmashauri 10 ambazo zilikithiri kwa kuwa na kaya hewa ni Songea Manispaa ina kaya hewa 2,991. Chamwino kwa watani zangu wanakotoka huko Mheshimiwa Ndugai palikuwa na kaya 1,840. Kinondoni kaya hewa 1,538. Ilala kaya hewa 1,476. Moshi Manispaa kaya hewa 1,071. Arusha mjini kaya hewa 851. Temeke kaya hewa 2,012 na Dodoma mjini kaya hewa 1,334. Buhigwe anakotoka waziri wa fedha kaya hewa 862 na Morogoro kaya hewa 954. Hii ni aibu sana kwa viongozi wa mikoa, wilaya na halmashauri hizo kwa kutokusimamia masuala ya kaya hewa. Hata hivyo, zipo halmashauri 10 ambazo zilijitahidi kudhibiti vitendo hivyo na kuwa na idadi ndogo ya kaya hewa. Halmashauri hizo ni Pangani kaya hewa 149, Kilolo 211, Unguja 242, Igunga 76, Mtwara Manispaa kaya hewa 25, Rorya kaya hewa 207, Mkinga 140, Babati mji kaya hewa 45, Geita mjini kaya hewa 56 na Chunya kaya hewa 104. Nazipongeza halmashauri hizo. Orodha ya halmashauri zote na idadi ya kaya hewa zilizobainika nimeziambatanisha katika hotuba hii. Nafikiri watakapowagawia hotuba, nafikiri zitakuwa tayari, mtapitia, na wasimamizi wa wizara zinazohusika na masuala haya muwapelekee viongozi wahusika ili mambo ya hewa hewa yasiendelee kuwepo, ili fedha zinazotolewa ziende kweli kwa walengwa wanaotakiwa. Ndugu zangu, ukiachilia mbali hilo la kaya maskini hewa, changamoto nyingine kubwa tuliyoibaini kwenye awamu zilizotangulia za mpango huu wa TASAF ni kwamba kiasi kikubwa cha fedha, takriban 67%, kilikuwa kikielekezwa kwenye kutoa ruzuku. Na kama mnavyofahamu, mara nyingi ukimpa mtu msaada wa kifedha, tija yake inakuwa ndogo sana. Hata maandiko matakatifu yanatufundisha kwamba usimpe mtu samaki, bali mfundishe kuvua samaki. Na hii ndiyo sababu mara nyingi tulisikia baadhi ya wanufaika wa ruzuku walikuwa wakizitumia fedha kwenye ulevi na wengine kuongeza mke wa pili au wa tatu. Na ndiyo maana wanufaika waliofanya kazi vizuri ni wanawake, kwa sababu wao huwa hawatoi mahali kwa kuongeza mume wa pili au wa tatu. Ni kwa kuzingatia hiyo, katika awamu hii mpya tunayoizindua leo, ambayo tunatarajia kuitekeleza kwenye halmashauri zote 185 na wilaya zote 11 za Zanzibar kwa kutumia kiasi cha shilingi trilioni 2.032, Tumefanya baadhi ya maboresho. Kwanza, tumepunguza kiasi cha ruzuku kutoka asilimia 67 hadi asilimia 38, na ruzuku hiyo itatolewa kwa wazee wasiojiweza, watoto wadogo na kwa wenye kiwango kikubwa cha ulemavu. Asilimia 60 ya fedha sawa na shilingi trilioni 1.22 zitatumika kutekeleza miradi ya maendeleo takribani 30,000 kwenye vijiji na mitaa 16,596 Tanzania bara na shehia 388 kule Zanzibar. Miradi hiyo itahusu sekta ya afya shilingi bilioni 121.736, sekta ya elimu shilingi bilioni 365.209, sekta ya maji shilingi bilioni 585.937 na sekta ya barabara shilingi bilioni 49.668 na mazingira shilingi bilioni 96.416. Katika kutekeleza miradi hiyo, kipaumbele cha ajira kitatolewa kutoka kwa watu wenye nguvu wanaotoka kwenye kaya maskini, ambapo tunatarajia kuzalisha ajira na kuwapatia ujuzi pamoja na stadi za kazi watu wapatao milioni 1.2. Ndugu zangu, napenda kutumia fursa hii pia kutoa wito kwa wahusika wote kusimamia vizuri mradi huu. Kama mnavyofahamu, licha ya kwamba baadhi ya nchi na taasisi zimetufadhili, fedha nyingi za kutekeleza mradi huu ni za mkopo kutoka Benki ya Dunia, shilingi trilioni 1.035 na OPEC Fund dola za Marekani milioni 50. Hii maana yake ni kwamba itafika wakati tutatakiwa tuzilipe. Hivyo basi, hamna budi kuhakikisha mnausimamia vizuri mradi huu ili malengo ya kukopa fedha hizo yaweze kutimia. Na katika hilo nawahimiza pia viongozi wa mikoa, viongozi wa wilaya, halmashauri, madasi, makatibu tarafa, watendaji wa kata kufuatilia kwa karibu utekelezaji wa mradi huu. Kufanikiwa ama kutokufanikiwa kwa mradi huu kwenye maeneo yenu itakuwa mojawapo ya vipimo tutakavyovitumia kujua kama unastahili kuendelea na nafasi yako au la. Siwatishi, lakini huo ndio ukweli. Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, mbali na kutekeleza programu hii ya TASAF, serikali inaendelea kutekeleza sera na mipango, mikakati, programu na miradi mingine yenye lengo ya kupambana na umaskini. Na moja ya mikakati hiyo ni kuendelea kusimamia ukuaji wa uchumi. Kama mnavyofahamu, ukuaji wa uchumi yani GDP growth una mchango mkubwa sana katika kupambana na umaskini. Takwimu zinaonyesha kuwa ongezeko la 1% la ukuaji uchumi linapunguza umaskini kwa 1.7%. Hii ndiyo sababu tumejiwekea malengo ya kuhakikisha uchumi unakuwa vizuri kwa angalau 7% kwa mwaka. Zaidi ya hapo, tunaboresha huduma za jamii ikiwemo elimu, afya. Kama mnavyofahamu, elimu na afya ni kichocheo kikubwa cha kupambana na umaskini. Hii ni kwa sababu kwanza ni rahisi zaidi kwa mtu mwenye elimu na afya njema kupambana na umaskini kuliko kwa mtu asiye na elimu au kukosa afya njema. Pili, takwimu zinaonyesha kuwa kwa wastani kila dola ya Marekani moja inayowekezwa kwa sekta ya elimu na afya inazalisha dola za Marekani 2 hadi 5. Hii ndiyo sababu serikali ya awamu ya 5 inajitahidi sana kuwekeza kwenye elimu na afya. Kama mnavyofahamu, hivi sasa tunatoa elimu bure ambapo kila mwezi tunatenga shilingi bilioni 23.684. Aidha, katika kipindi cha miaka 4 iliyopita tumejenga na kukarabati miundombinu ya shule za msingi na sekondari zenye thamani ya shilingi bilioni 343.79. Tumeongeza pia bajeti ya dawa kutoka shilingi bilioni 31 hadi kufikia shilingi bilioni 270 Na tumejenga na kukarabati vituo vya afya zaidi ya 400, hospitali za wilaya 70 na hospitali za rufaa katika mikoa mitano. Sambamba na kuboresha huduma, tunatekeleza miradi yenye lengo la kuchochea uchumi, hususan ya miundombinu na usafiri wa nishati ya umeme katika maeneo ya vijijini. Kama mnavyofahamu, asilimia kubwa ya wananchi maskini wanaishi vijijini, ambapo shughuli zao kuu ni kilimo, uvuvi na ufugaji. Na miongoni mwa sababu zinazowafanya wawe maskini ni kukosekana kwa miundombinu ya uhakika ya usafiri na nishati ya umeme. Hii inawafanya washindwe kuzalisha kwa tija, kuhifadhi na kuongeza thamani au kusafisha bidhaa zao kwenda katika masoko. Hivyo basi, ili kutatua changamoto hiyo, mwaka 2017 tuliamua kuanzisha wakala wa barabara za vijijini na mijini, na tangu mwaka 2016 serikali imejenga na kukusanya na kufanya matengenezo ya barabara zenye urefu wa kilomita 72,916.94, ikiwa ni pamoja na ujenzi wa kilomita 485 za lami na kilomita 1534.12 za changarawe. Kuhusu umeme, tumeendelea na utekelezaji wa mradi mkubwa wa kusambaza umeme vijijini, ambapo mpaka sasa tumeweza kufikisha umeme kwenye vijiji 8,587 kutoka vijiji 2018 mwaka 2015. Tumeendelea pia kutoa mikopo ya masharti nafuu kwa wananchi kupitia mifuko mbalimbali ya uwezeshaji, mathalani kupitia mikopo ya 10% ya mapato ya halmashauri inayotolewa bila riba kwa wanawake, vijana na wenye ulemavu tangu mwaka 2016. Tayari kiasi cha shilingi bilioni 94 kimekwisha tolewa. Ni matumaini yangu kuwa kutokana na mipango, mikakati na miradi na programu mbalimbali tunazozitekeleza, na sina sababu ya kuzitaja hiyo miradi yote, nchi yetu itazidi kupunguza kama sio kumaliza kabisa tatizo la umaskini nchini na hatimaye kuweza kutimiza azma yetu ya kuwa nchi ya uchumi wa kati ifikapo mwaka 2025. Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, tupo hapa kwa ajili ya uzinduzi wa kipindi cha pili cha awamu ya tatu ya mpango wa TASAF. Hivyo basi, kabla sijahitimisha hotuba yangu, napenda kurudia tena kumshukuru Mheshimiwa Waziri Mkuchika na Waziri Aboud na uongozi wa TASAF kwa kunialika kwenye shughuli hii. Aidha, namshukuru tena Mheshimiwa Rais mstaafu Mzee Mkapa kwa kubuni mradi huu. Namshukuru pia Mzee Kikwete na namshukuru sana Mzee Mwinyi, na nashukuru Bunge na Baraza la Wawakilishi kwa mapendekezo mbalimbali mnayotoa kwa serikali katika kuboresha utekelezaji ya mradi huu. Shukrani zangu pia nazirudia kwa watendaji wa mfuko kwa mafanikio yaliyopatikana makubwa. Lakini napenda nirudie wito wangu kwenu kuhakikisha mnaimarisha usimamizi kwenye awamu hii. Ni matumaini yangu hapatakuwa na kaya hewa tena. Serikali haitakuwa na huruma kwa mtu yoyote atakayejaribu kutaka kujinufaisha kupitia mradi huu. Mwisho lakini sio kwa umuhimu, napenda nirudie tena kuwashukuru na kuwapongeza washirika wetu ambao tumeshirikiana kutekeleza awamu zilizotangulia za TASAF. Na ninawashukuru sana waheshimiwa mabalozi na washirika mbalimbali kwa kuhudhuria hapa. Ninaamini kushirikiana kwao kumesaidia kubwa katika kutekeleza hizi awamu na pia kutasaidia katika kutekeleza awamu hii mpya tunayoizindua leo. Tunawashukuru sana. Na kutokana na ushirikiano huu mkubwa mnaotupatia, nina matumaini makubwa kuwa nchi yetu itaweza kutokomeza kabisa tatizo la umaskini nchini. Kama alivyowahi kusema hayati Mzee Mandela, poverty is not an accident like slavery and apartheid, it is man-made and therefore it can be removed by actions of human being. Mwisho wa kunukuu. Baada ya kusema hayo, sasa nipo tayari kutekeleza jukumu lililonileta la kuzindua Kipindi cha pili cha mpango wa kunusuru kaya maskini kupitia mfuko wa maendeleo ya jamii TASAF 3. Mungu ubariki mpango huu. Mungu wabariki wanufaika na wasimamizi wa mpango huu. Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba tusimame wote tumpigie makofi mengi kabisa kumpongeza kwa hotuba hii nzuri. Mheshimiwa Rais, kinachofuata sasa ni uzinduzi wa mpango huu ambao leo umetukutanisha hapa. Naomba tukae. Mheshimiwa Rais atakata utepe